Mataifa yote yanakufahamu, kuwa wewe ni usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu, kuwa wewe ni Mungu. We Baba haulali, hey, usiyelala Yesu, lala, usiyelala Yesu, ribosheketerebosamayandalabo orabosheketerebosimaya. Hakuna usiloweza, riboshekete, hakuna usiloweza, ribosheketerebo. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, hakuna usiloweza. Rikosheterebosa. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Wewe umetukuka sana. Oh, hakuna, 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 hakuna rabosheterebosakayana rika mama yanda rabosekeyederebo. Mwambie Bwana kwa maneno yako hakuna usiloweza. Rabosheketerebosamayanda rabo rika mama yanda rabosa. Nimekuona Yesu, nimekuona Bwana. Mwambie kwa maneno yako, hakika hakuna usiloweza Yesu. Wewe ni Mungu umetukuka. Baba, tunakuadhimisha. Baba, tunakurudishia utukufu. Baba, tunakurudishia heshima, maana hakuna usiloweza Yesu. Tunasema hakika wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Jehova. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, maana hakika hakuna usiloweza Bwana. Tunakubariki Mungu wetu, tunakutukuza Baba yetu, katika jina la Yesu. Asante
Amen. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa neema na rehema zako jioni hii ya leo.
Bwana Yesu.
Nimeingia hemani pako, ninatafuta uzuri wa uso wako, nahitaji nikuone. Asante Mungu Baba kwa wema wako, kwa uaminifu wako. Achilia mafuta ya Roho Mtakatifu yakanijulishe matendo yako makuu na ya ajabu katika jina la Yesu. Fungua ufahamu wangu, fungua masikio yangu ili nikapokee neema na rehema zako katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Inua mkono wako, ishara ya salamu ya upendo. Haleluya.
Amen.
Ninawapenda kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Wiki hili tukumbuke profeti alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu Baba. Kumbukumbu la Torati ngapi? Torati 2 mstari wa 3.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 3.
Ndio.
Mlivyouzunguka mlima huu
Mlivyozunguka mlima huu vyatosha.
vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini.
Geukeni upande wa kaskazini. Mungu alipompa neno hili akaliachilia Jumapili. Haleluya.
Lakini tafsiri ya kibibilia kuhusiana na mlima zilikuwa za namna takribani kama tatu: kanisa, lakini matatizo, mengine ni majaribu. Haleluya. Sasa wana wa Mungu walipokuwa wanatoka utumwani, wanafika mahali, wakati wanatoka kwenye utumwa, wanafika mahali kwenye mlima, wakawa wanazidi kuendelea kuondoka, lakini wanajikuta wanazunguka pale pale, wanazunguka pale pale. Sasa prophetic word ndio likaja kwa nabii kwamba kuna shida, kuna tabu, kuna matatizo, kuna mambo ya changamoto. Hayo ndio mlima, lakini hayo umezunguka nayo muda gani? Ugonjwa, tabu, umezunguka nayo muda gani? Akasema yatosha vile mlivyozunguka. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa anamwambia Musa, lakini Mungu amemwambia Prophet Daudi Tajiri, waambie yatosha vile mlivyozunguka. Lakini akarejea akasema haijalishi matatizo, changamoto, madai, madeni, shida mbalimbali zimesonga-songamana kama maji yamejaa, ambayo tafsiri ya maji akaifafanua ya kwamba ni majaribu. Kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari ule wa 2 anasema mjapopita kati ya mito ya maji mengi haitawagharikisha, kwamba maji ni majaribu. Sasa katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari ule wa 4 tunaona pale ufafanuzi wakati Nuhu yuko kwenye safina na imeendelea kuondoka, lakini akatuma ndege wa kwanza kunguru, hakurudi. Kaangalie kama nchi maji yamepungua. Akatuma njiwa, njiwa akaenda akaja na jani, wakajua sasa hapa pako salama. Sasa neno linasema pale kadri maji yalivyopungua, yani na maji yakapungua, kwamba maji yale ni majaribu kwa tafsiri ya kiprofetiki, kwamba mwezi wa 10 kama ilivyokuwa mwezi ule wa 10, ile safina wakati ule maji yalipopungua ikatoa sehemu na kutuma mjumbe wa pili njiwa akaleta majibu. Sasa hiyo mwezi wa 10 kadri ya vile ambavyo maji yalivyopunguka kipindi kile, mwezi wa 10 kuna mambo yanaenda kupunguka. Haleluya, haleluya. Matatizo yanaenda kupunguka, shida zinaenda kupunguka. Yalikuwa yamejaa sana, yanapunguka na yatakwisha tena. Kwa nini? Kwa sababu yatosha vile ambavyo ulivyozunguka kwenye tatizo hilo. Sema amen. Sema amen. Sasa ili tutembee na kuambatana na ujumbe huo, ili tukumbatie na mambo yakadhihirike ya kwamba yanapungua na mengine yanaenda kuisha, ni lazima tuzingatie kitu kimoja. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako zingatia. Mwambie zingatia. Katika neno ambalo ndio nataka tulipokee sasa hivi, litakayotupeleka kutembea na prophetic word kutoka kwa Nabii Daudi Tajiri, ambayo ili tunaenda nalo wiki nzima, lakini tutatembea nalo vipi na tutaonaje yakipunguka? Hayapunguki tu hivi hivi, lazima tuwe na mwambatano wa kimadhabahu, kwa sababu Mungu anashuka kwenye madhabahu, anamuona mtumishi wake, anampa neno, anamtumia. Tuwe na mwambatano. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tutaangalia kwenye hiki kitabu cha Mathayo sura hii ya 13 mpaka na mstari wa kwanza na wa 9.
Siku ile Yesu akatoka nyumbani,
Siku ile Yesu akatoka nyumbani
akaketi kando ya bahari.
akaketi kando ya bahari.
Wakamkusanyikia makutano mengi,
Wakamkusanyikia makutano mengi,
hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani.
akapanda chomboni akaketi. Ule mkusanyiko wa watu wote wakasimama pwani.
Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Akawaambia mambo mengi kwa kutumia mifano. Akasema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Hata alipokuwa akipanda,
Alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia,
mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila.
ndege wakaja wakazila.
Nyingine zikaanguka penye miamba,
Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaoza.
pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota, kwa udongo kukosa kina.
Kwa udongo kukosa kina, zikaota kwa udongo kukosa kina.
Na jua lilipozuka ziliungua,
Jua lilipozuka baada ya kuota kwa kukosa kina, zikaungua.
na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka.
Na kwa kuwa hazikuwa na mizizi, zikanyauka.
Zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba,
Nyingine zikaanguka kwenye miiba,
ile miiba ikakemea
ile miiba
kemea.
rudia tena vizuri.
Nyingine zikaanguka penye miiba,
Nyingine zikaanguka kwenye miiba,
ile miiba ikakemea ikazizonga.
ile miiba ikazizonga.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30.
zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie.
Mwenye masikio na asikie.
Sababu ya kusema kwa mifano.
Amen, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fundisho lake Yesu Kristo hapo tunaona anazungumzia makundi ya watu wanne. Haleluya. Kuna waliopandwa kwenye miiba, na kuna wale waliopandwa kwenye njia panda, na kuna wale waliopandwa kwenye mwamba, wengine wakawa wamepandwa kwenye udongo mzuri. Aliyekuwa anapanda zile mbegu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Ila Yesu anasema mpanzi. Sasa mpanzi ni Mungu mwenyewe. Kwenye lile konde ndio hapa sisi tulipo duniani. Haleluya. Mwambie jirani yako, najua we ni mbegu. Haleluya. Kwa hiyo zile zilizopandwa karibu na njia, ndege walipita wakaziona, watu walizikanyaga, zingine zilipasuka, ndege wakazila. Zingine zikapandwa kwenye miiba, zikazongwa zongwa wakati wa kumea, zikakosa kuendelea. Zingine zikapandwa kwenye mwamba, kwa kukosa wingi wa udongo zikashindwa kuendelea kwa sababu ya kile kina. Jua lilipowaka zikakauka. Lakini zingine zikapandwa kwenye udongo mzuri. Haleluya, haleluya. Ambie jirani yako, unajua we upo kwenye udongo mzuri. Haleluya. Anasemaje? Mpe Yesu makofi na vigelegele. Upo kwenye udongo mzuri kwa sababu kwenye hii madhabahu ya New Revelation Pentecost Church haupo kwa bahati mbaya. Hapa ndipo kwenye udongo mzuri ambapo wewe ni mbegu Mungu amekuweka hapa. Manake wewe unapandwa hapa na unatakiwa hapa ustawi ili uzae. Ndio maana nikasema lazima tutembee na neno la ufunuo la Jumapili. Lakini hivyo tafakari kwamba tutaendaje kuyaona mambo yakipunguka. Haleluya. Na mengine yakiisha kabisa, ni lazima tutambue ya kwamba sisi ni mbegu. Haleluya. Na ni mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri. Lazima utambue wewe upo kwenye udongo mzuri. Haleluya. Na zile zilizowekwa kwenye udongo mzuri zilikuwa na makundi matatu. Zingine zilizaa 100, zingine 60, zingine ngapi? 30. Haleluya.
Haleluya. Ni maombi yangu jioni ya leo, ukiwa kama mbegu, matunda yazaliwe ndani yako. Matunda yazaliwe ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo katika ujumbe tulionao katika Jumapili hii, mambo kupunguka yatosha vile ambavyo ulivyozunguka sana, yatosha. Ili tuweze kuyaona vizuri, lazima tuwafahamu maadui. Sema maadui. Sema maadui. Kwa hiyo kupitia mfano huu ambao Yesu ameutoa, nataka ufahamu maadui zako wanne. Maadui zako wanne. Adui wa kwanza, kutokulijua neno. Ndio adui wa kwanza. Usipolijua neno, vitu mbalimbali vitakuvamia. Mafuriko aliyokuwa anazungumzia profeti ya mambo ambayo ya ajabu, mazito, changamoto, huwezi kuona yakipunguka. Utaona limekuja hili, limekuja lingine, utaona limekuja hili, limekuja lingine. Ndio maana Yesu akatoa mfano katika hii Mathayo 13 mstari wa 19. Soma mstari wa 19. Mathayo 13 mstari wa 19. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Huyu ndio adui wa kwanza, kutokulijua neno. Mungu amekuweka hapa duniani kama mbegu njema ili uzae matunda, lakini yupo adui ambaye anazunguka na kujua matunda yako, anayaona kabla wewe haujayazaa, na anaanza kupambana vita. Ili ayazuie, lazima afanye mbinu za kuliiba lile lililopandwa ndani ya moyo wako. Lazima afanye mbinu na maarifa ya kuiba lile neno lililopandwa ndani ya moyo. Ndio maana anasema wanapolisikia lile neno, anakuja adui analiiba kutoka moyoni mwao. Akishaliiba, hapo tena huyu mtu anasahau lile neno la ufalme ambalo ulilolisikia, lililohubiriwa ndani yako. Unapolichukua, manake hilo lazima liwe hai, lisibaki kuwa neno, liwe ni roho. Haleluya! Kwa sababu neno lina nguvu ya kukusababishia kupita mahali ambapo pana vizuizi. Neno lina uwezo wa kumshinda adui, kwa sababu ndani ya lile neno ni nuru, na ile nuru ndio uzima wa watu. Ndio maana anayelifahamu neno, adui hawezi kabisa akamshambulia na kumshinda. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu akamwambia nabii Yeremia, Yeremia 1:19, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Ina maana watu wa kushindana na hatima yako watakuwepo, lakini watakaposhindana na wewe, kiwango cha uelewa na lile neno ulilolipokea kinavyoendelea kuwa hai, kikahuishwa lile neno likageuka kuwa ni roho, watakaoona hatima ya maisha yako, ubaadaye wa maisha yako, wakatamani kuharibu, wakatamani kuiba, wanakutana na moto, kwa sababu neno ni moto. Haleluya. Kwa sasa Yesu anatoa mafundisho, Wayahudi hawakumuelewa. Kwa anatoa kwa mfano. Anasema mpanzi aliondoka kaenda kwenye konde akapanda mbegu. Zingine zilianguka kwenye mwamba, zingine njiani, zingine kwenye miiba, zingine kwenye udongo mzuri. Anazungumzia maisha ya wanadamu. Anazungumzia utu wetu tulionao, kwamba kuna watu wako matabaka mbalimbali wanapolipokea lile neno la ufalme. Haleluya. Kuna wengine ni wepesi wa kusahau. Unaposahau, adui anakuwa amelichukua lile neno, analiondoa moyoni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana katika Zaburi 100 119 na mstari wa 8. Mstari wa 8, soma mstari wa 11.
Zaburi 119 mstari wa 11.
Ndio.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi.
Daudi katika harakati za maisha yake na utumishi wake anatamka, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Sasa Mungu amelituma neno la ufalme wake ndani yako, lakini adui anapoona unalo lile neno anakupa roho ya kusahau. Anapokupa roho ya kusahau, unaposahau lile neno la ufalme, analiiba, analiondoa moyoni, kwa sababu neno ni silaha. Haleluya, neno ni silaha. Wakolosai 3:15 anasemaje? Wakolosai 3:15,
Na amani ya Kristo iamue mioyo.
na amani ya Kristo. Soma 16.
Neno la Kristo na likae kwa wingi
Neno la Kristo na likae kwa wingi, likae kwa wingi ndani yetu, likae kwa wingi neno la Kristo.
ndani yenu, ndani yenu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukisikia Kristo manake ni Mungu. Kristo manake ni Mungu ambaye anakaa ndani. Kwa hiyo lile neno lake likae kwa wingi ndani yetu. Lakini Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni ni mahali ambapo ufalme wa Mungu unatakiwa utawale. Lile neno lake likae, malaika wa Bwana watawale moyoni. Hakitaki kitu kingine wala nafsi ya mtu yoyote ndani ya moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndio maana prophet akasema mambo yanaenda kupunguka, yale yalikuwa yanazonga zonga, matatizo yanapunguka. Haleluya, haleluya. Na mpaka yanakwisha. Kwa nini? Kwa sababu yatosha vile ulivyozunguka, vile ulivyozunguka yatosha. Mungu ameona na akalituma neno lake kwa profeti. Haleluya. Ndiyo tunatembea nalo wiki hii. Sasa ili yatokee yale ambayo Mungu amempa neno mtumishi wake, na sisi kama watendakazi ni lazima tuwe makini na neno lake tunapolipokea la ufalme wake, likae ndani ya moyo. Adui ili amwataki mtu, anataka aliibe neno kwanza, ndio atakuataki. Neno linakupa knowledge, neno linakupa kujua. Haleluya. Linakupa ule ufahamu. Hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, hali hii ni hivi na hivi na hivi. Ni neno. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Rudia kusoma Mathayo 13 mstari wa 19. Adui wa kwanza huyo wa kutokulijua neno,
Mathayo 13 mstari wa 19.
wa 19.
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme
asielewe nalo,
asilielewe hilo neno,
huja yule mwovu
anakuja adui
akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake.
analichukua lililowekwa moyoni neno.
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Sasa huyo ambaye ameibiwa lile neno ndio amepandwa karibu na njia. Haleluya. Amepandwa karibu na njia, na tumeona mbegu iliyopandwa karibu na njia, ndege walikuja wakafanyeje? Wakazila zile mbegu karibu na njia. Kwa hiyo ni kutolijua neno ndio adui wa kwanza ambaye anaweza akazuia usione ule muujiza wako uliopokea, usione tena ukaona umeondoka. Ule uponyaji wako usione tena ukaona umeondoka. Ndio watu wanahangaika na huku na kule, kumbe ni neno limeshachukuliwa ndani ya moyo na lilipandwa kwenye moyo lile neno la ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi yako na vigelegele. Kwa hiyo manake tambua wewe ni mwana wa ufalme na umepandwa kama mbegu njema kwenye konde la Bwana. Makusudi yake ni kwamba uzae ustawi.
Matunda yatakayokaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Adui wa kwanza sio mtu tu unayemuona kwa nyama hivi. Adui namba moja lazima aje kukufunga ufahamu. Akifunga ufahamu, lile neno analiiba. Akiliiba ukibaki mtupu, wanakuja maadui wengine ambao watavaa maumbo. Ndio hayo utasikia Yesu anasema adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Haleluya. Lakini je, wamepataje nafasi mpaka waanze kukushambulia? Wamepataje nafasi? Na wewe ni mwana wa ufalme na neno liko ndani ya moyo. Ndugu kama mama, baba, dada, mjomba, shangazi, sijui bibi, yeye kama na mambo yake ya uganga na uchawi, na wewe uko kwenye nuru, atakapambana na wewe na ndani kuna neno la ufalme, ataanguka yeye mwenyewe. Haleluya. Ataanguka yeye mwenyewe, ataanguka. Lakini kama alipo lile neno, yatatokea madhara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu, makofi na vigelegele. Kwa hiyo adui wa pili ni kutokuwa na mizizi katika neno. Kutokuwa na mizizi katika neno. Profeti anapoomba, na sasa iko kwenye maombi, anapoomba anaona mambo kadha wa kadha, mambo tulionayo. Kwa hiyo anapokuja anafanya ibada, ataona vitu baadhi juu yako. Anaweza akaona majina, akaona matukio, akaona wanaopambana na wewe, akaona biashara yako labda ndio inainuliwa, anakuambia namna ya kufanya ili uone inainuliwa. Haleluya, haleluya. Akakupa maelezo, akakuelekeza ili yatokee yale. Fata maelekezo na neno lile liweke ndani ya moyo wako, tembea nalo, alafu shikamana neno lile liwe limeshika mizizi ndani yako. Haleluya. Uwe ni mbegu ambayo imeota na ina mizizi. Mbegu ikiwekwa kwenye udongo mzuri, imeenda kwenye kina, itaanza mizizi, ikishapasuka imekufa, inatoa mizizi, mizizi inatafuta jua na mwanga, ikipasuka juu inatoa majani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndo adui wa pili, kutokuwa na mizizi katika neno. Kutokuwa na mizizi katika neno. Kwa hiyo hebu soma katika Mathayo 13 mstari wa 20 na 21. Hiyo hiyo, kutokuwa na mizizi katika neno.
Mathayo 13 mstari wa 20 na 21.
Na 21.
Naye aliyepandwa kwenye miamba,
Aliyepandwa kwenye miamba,
huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha,
analisikia lile neno, analipokea, anachangamka, anafurahia,
lakini hana mizizi ndani yake,
anakosa mizizi ndani yake,
bali hudumu kwa muda.
anadumu tu kwa muda.
Ikitukia dhiki au udhia
Unasikia, ikitokea dhiki au udhia
kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Haleluya. Na hapo kuna watu wengi sana katika hapo ndipo wanapochemka. Yaani ikitokea dhiki, dhiki tafsiri yake ni nini? Hali ngumu, wakati mbaya, wakati wa shida ambayo haina utatuzi. Haina utatuzi, ndio dhiki. Kama kwenye Biblia tunaambiwa dhiki kuu itakuja kipindi cha nyakati za mwisho, vita ya Gogu na Magogu, dhiki kuu hii tulionayo hii, mtu pesa haionekani, kila ukifanya biashara haiendi, ni dhiki tu ya kawaida, kwa sababu unakuwa na hela ya kula hata kubadilisha mboga. Lakini mambo makubwa ili yalete kuonekana ustawi na ustawisho wa kifamilia yanashindwa kutokea kwa sababu ile mbegu haina mizizi. Haleluya, haleluya. Haina mizizi katika lile neno. Kwa hiyo udhia ni kitu gani? Udhia labda ni kukwazwa au kunenewa mabaya. Mbegu ambayo imepandwa kwenye udongo mzuri ikashika mizizi huwa inastahimili chochote, makwazo yoyote, mambo mabaya yoyote.
Kipindi cha jua, kipindi cha mvua, mvua ikinyamaza, ikija kwa majira, ikipata maji tu pale ile inachomoka tena. Hiyo ukiangalia unaona kama inanyauka, kama inataka kufa, lakini yakishuka maji unaona ile mbegu jani linabadilika, linakuwa kijani, tayari inaanza kustawi. Ikifika asubuhi nakuta inatetemeka vizuri. Haleluya! Ndivyo maisha ya kibinadamu tunavyotakiwa. Kama mbegu iwe ina mizizi, imeshikilia mizizi, manake ni mizizi ambayo lile neno limeshikamana na wewe mwenyewe, haliondoki ndani yako, kwa sababu neno lina nguvu, na hilo neno likikaa ndani halibaki tu kuwa neno. Mungu analigeuza neno unapolipokea, analifanya kuwa roho. Haleluya! Akilifanya kuwa roho, linaanza kukufuata ulalapo uamkapo, linaanza kutembea unapoingia kwenye gari utokapo, ofisini unapoenda unatoka, lile neno linageuka kuwa roho. Kwa nini? Kwa sababu wewe una muunganiko wa Mungu na madhabahu yake na mtumishi wake. Kwa hiyo yale yanayoombwa, ibada zinapoendelea, wewe kama mbegu ambayo imeshikamana na udongo, ina mizizi, hakuna changamoto itakayokushinda, hakuna jaribu litakalokushinda, hakuna ugonjwa utakaotengenezwa ukae ndani yako. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana anasema ikitokea shida na udhia anachukizwa. Hapo ndipo unakuta kuna wale watu wa kukata tamaa, kuna watu wa kuvunjika moyo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Sema amen. Yesu ni mwema, ni mwaminifu, lakini makusudi yake tuyaone yale ambayo ametuambia Prophet Daudi kwa habari ya mwezi huu ni wa 10. Ndani ya mwezi huu wa 10 na bado haujaisha, ndo tuko nao, ndo kwanza mchanga. Haleluya. Kuna mambo ambayo unayopitia matatizo, kuna mambo unayopitia ambayo yanaleta kama shida, kuna mambo ya adha. Wewe ni mbegu, tena mbegu njema, na umepandwa kwenye udongo mzuri. Lazima utambue na ushikamane ili uwe ni mbegu iliyoota mizizi. Haleluya. Uje ulione lile neno ambalo sio neno tena, ni roho ambalo linakufuatilia ili yale yaliyotamkwa yaje yatokee physically. Hello? Hello? Hebu soma hapo katika Yohana sura ya 6 na mstari wa 64. Sikia maneno hayo.
Yohana sura ya 6
Mstari wa 64.
mstari wa 64. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini.
Yohana
Yohana Yes.
sura ya ngapi? Ya 6 64. Hebu soma 65.
Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba.
Akasema, kwa sababu hiyo Bado kuna mahali hapo hapo imeandikwa, maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa kuwa 63.
Roho ndiyo itiayo
Roho ndiyo itiayo uzima, Mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho Tena ni uzima. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ina maana neno linapotoka kwenye madhabahu, linapotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, au unapofungua Bible unaposoma lile neno, wewe umeambatana na Mungu, lile neno halibaki kuwa neno, halibaki kuwa andiko, linageuzwa na Mungu linakuwa roho. Kwa sababu kuna logos na kuna lema. Haleluya. Kuna neno ambalo ni andiko lisilo na uhai, lakini kuna neno ambalo ni roho lenye kuhuisha. Kwa Yesu alipowaambia wale wanafunzi maneno hayo niliyowaambia, anaanza nasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai. Kwa hiyo maneno hayo ni roho.
tena ni uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo adui wa pili ni kutokuwa na mizizi katika neno. Kwa hiyo ukiwa na mizizi katika neno, lile neno ulilolipokea linageuka ndani yako, linafanyika kuwa ni roho. Nabii anapotamkia jambo halibaki kuwa neno, linakuwa ni roho, linatafuta namna ya kuyatimiza mapenzi yake kwako. Haleluya. Anasema ninaona kuna mtu fulani fulani fulani, ni adui huyo, nataka tuombe ili Mungu akupe kushinda. Haleluya. Lakini naona kuna mafanikio kwako. Anasema simama tuombe, Mungu akudhihirishie mafanikio haya. Ninaona unalipwa pesa zako. Anakuambia simama tuombe. Sasa ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na lile neno Mungu amelitoa kwenye kinywa chake, lile sio neno tena, wewe umelipokea, linakuwa ni roho. Sasa wewe unapoambatana na lile neno na umeendelea kushikamana na mizizi, nadhani nikwambie lile litatafuta, litapata wakati. Haleluya. Kwa sababu neno la Bwana huwa haliji likabaki bure, litakuja litimize makusudi na mapenzi yake. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 10 changamoto zinapungua. Kama maji yalivyopungua mpaka safina ikatua, matatizo yanapunguka. Haleluya. Na yanaenda kuisha, kwa sababu alisema yatosha vile mlivyozunguka mlima huu, yatosha ulivyotembea na hiyo tatizo, yatosha ulivyotembea na hiyo shida. Lakini tembea na hiyo kwa sababu ndani neno halikuwa na mzizi. Sasa Bwana anasema neno ni mbegu, na mbegu sasa ni wewe. Sasa ushikamane, uwe na mizizi katika neno, ili kusudi uone yale ambayo yaliyotamkwa yakitimia kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nasema yanaenda kutimia kwa jina la Yesu. Huu mwezi wa 10 kuna mambo yanaenda kutimia. Kama alivyotamka mtumishi wa Bwana yatatimia. Matatizo uliyopambana nayo yanaenda kutoweka. Shida ulizokutana nazo zinaweza kutoweka. Kila walichokuwa na kutendea wabaya kitakuwa juu yao wenyewe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Adui wa tatu ni huyu hapa, kutokuvumilia. Nazungumza habari ya maadui wanne ambao wanaweza wakasimama kinyume kwenye neno la kinabii mwezi huu wa 10. Haleluya. Adui wa tatu, kuto kuvumilia. Luka 8:13. Kuto kuvumilia. Kuvumilia ni tunda la Roho.
Luka 8:13.
13.
Na wale penye mwamba
Wale penye mwamba
ndio wale ambao wasikiapo hulipokea
ndio wale wanaolisikia neno wanalipokea.
lile neno kwa furaha,
Akilipokea lile neno tena kwa furaha, ila hawana mizizi,
nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo,
wanaamini kitambo kifupi.
na wakati wa kujaribiwa hujitenga.
Wakati wa kuingia kwenye challenges wanajitenga.
Hujitenga.
Maana anajitenga na maombi, anajitenga na wapendwa, anajitenga na ibada, anajitenga, anaanza kuwa na maandiko. Anasema katika Mithali ngapi? Anasema ajitengae na wenzake anajitafutia matakwa yake mwenyewe. Kwa wale wa kwenye mwamba ndio watu wale ambao wakipita wakilipokea neno kwa furaha, kwa kuchangamka, lakini baada ya changamoto na nini, anajitenga. Haleluya. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, roho yoyote ya kujitenga ninapopita kwenye majaribu mazito, kwenye shida ngumu, haina nafasi ya kuniondoa kwenye madhabahu yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kutokuvumilia. Kutokuvumilia. Kuvumilia, wana wa Mungu, ni tunda la Roho. Vumilia. Yakobo anatuambia kama mkulima anavyovumilia. Anapoanza kulima, anapambana, chimba visiki, Anakata kata magema, anachimba ardhi, anabomoa matuta, labda anapiga sensa, miti ya miba anakata. Adha anayoipata hapo ni nzito, mikono inakuwa sugu, anakuwa na hali ngumu, lakini anasubiri majira, anajua tu kwamba Mungu atafanya. Mvua itanyesha itakata, itanyesha itakata, itaendelea kukua, anasubiri. Mwindi ukipanda leo hauwezi ukaota leo leo ukauchoma leo leo. Miezi mingapi? Miezi 3, miezi 4, nyingine ndio ile ya miezi 6. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuvumilia, vumilia mwana wa Mungu, chochote kinachotokea. Neno limetoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu kwamba ameona kuna mafanikio yako, akatamka akasema. Sasa unataka kuona haraka haraka vinatokea. Wewe tulia, vumilia, shikamana tu na neno. Shida ikiendelea usikimbie, usijitenge. Majaribu yakiwa ni mazito usikimbie, usijitenge. Simama na imani, endelea kuikuza imani, endelea kuimarika katika imani, kwa sababu mambo yote ambayo hayawezekani Mungu huwa anawapa watu wake kushinda kwa njia ya imani. Na anapoona mtu huyo amejitenga na imani, anaanza kupambana, anatumia akili, power of brain, power of money, anatumia nguvu ya pesa, nguvu ya akili. Utaenda kwenye huduma mbalimbali unapokutana labda na tatizo la mwili, na kule watu wataanza kupima, watakwambia bwana, hapa kipimo ultrasound 80,000 unatoa, kumbe tatizo ni la kiroho. Haleluya! Hata 80,000 haiendi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Vumilia. Biashara unayo unaendelea kufanya, changamoto, ushindani, mapambano. Sio anze kusema hapa sasa wachawi hii wamezidi, hela hata haiendelei hapa sasa, sio pa kukaa. Unatafuta kuhama kwenda mtaa mwingine. Kila mahali kuna wachawi. Haleluya. Ni wewe vile ambavyo neno limekaa ndani yako na wewe kutambua ni mbegu njema umepanda kwenye udongo mzuri. Lazima ukutane na changamoto, lazima ukutane na majaribu. Lakini Mungu kwa wewe ambaye ni mbegu hawezi kuyaacha majaribu ya kuzidi nguvu. Hawezi kukuacha bila kukupa nguvu. Hawezi kukuacha bila kukufungulia mlango utoke ukiwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu majaribu ni vipimo vya kutupima namna gani umepevuka kiakili na kiimani, umekomaaje. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana wale waliopandwa kwenye mwamba ni watu ambao wana furaha tu kwa kitambo tu. Amina. Amina. Ninaona hela zinakuja. Amina. Amina. Sasa baadaye kisha mbona hizi hela zenyewe sasa sizioni? Mbona hizi hela zenyewe sasa sizioni? Ukikosa tu uvumilivu unakuta huyu mtu ibada zimeanza kupungua. Na ibada zikipungua maana unatumia, unajua mwenyewe unavyotumia ni nini. Zikipungua ibada, adui ndio mwenye hila, anapunguza ibada moja baada nyingine, moja baada nyingine. Na ukipunguziwa ibada, maana yake ile nguvu ya madhabahu ambayo imehamia kwenye moyo wako, sio tu madhabahu hapa, lakini hapa panakuwa na muunganiko na wewe kupitia ibada, sadaka zako, dhabihu zako zingine na shukrani zako, na wewe ushirika na Mungu kupitia mahali hapa. Kwa hiyo madhabahu haibaki hapa, madhabahu inaingia kwenye moyo wako, ambapo sasa kwenye moyo ndio lile neno linageuka kuwa ni Mungu. Kwenye moyo lile neno linakuwa ni upanga. Kwenye moyo lile neno linakaribisha malaika wa vita wa kukupigania na kukutetea kwenye moyo. Kwa hiyo madhabahu yako inakuwa iliyo hai, yenye moto, yenye nguvu. Hakuna kitakacho kufanya wewe urudi nyuma au ushindwe. Haleluya. Kitakachotabiriwa, kitakachotamkwa lazima kitatimia. Nasema lazima kitatimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Huyu ndio adui wa tatu. Adui wa mwisho kabisa wa nne ni kuweka kitu kingine badala Ya neno la Mungu. Huyu ndio adui wa mwisho, kuweka kitu kingine. Kuna watu kwenye moyo, Daudi amesema Zaburi 119:11 pale, moyoni mwangu naliweka neno lako nisikutende dhambi. Lakini kuna watu ambao ndio waliopandwa, ambao ndani ya moyo anaweka kitu kingine. Ndani ya moyo anaweza mtu akaweka biashara, ndani ya moyo anaweka kazi, ndani ya moyo anaweka pesa, ndani ya moyo anaweka hata mke haruhusiwi kukaa kwenye moyo. Ndio mambo yale ya zamani nasema, yani nikinywa maji na kuona kwenye glasi, yani umekaa moyoni mwangu kila wakati, moyo unadunda dunda. Mambo ya ujana tu hayo ya bla bla za mtaani. Shida umweke mke kwenye moyo au mme kwenye moyo. Ikitokea changamoto nzito ya kukupima tu akili, ndo wale mtu unasikia tu ndoa imeharibika. Nenda ukusuluhisha huku, nenda ukusuluhisha huku, nenda ukusuluhisha huku, hamna kitu. Biashara ikiingia kwenye changamoto na nini, mtu huyu huwezi kumwona kwenye biashara, kwenye ibada, kwa sababu moyoni iko biashara. Haleluya. Kinachosababisha ustawi wako ni neno, na neno ndio kinachosababisha wewe upate maono. Halo, ni neno. Neno ndio linakupa akili nzuri ya ubora wa viwango vya utakatifu. Kitu unachokifanya kinakuwa na uweledi kuliko hata ambaye bado hana Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu ndani. Wengine wote ambao hawajaokoka wanabaki na Roho wa Mungu juu tu kuwaongoza, lakini mwana wa Mungu, mbegu iliyo hai, Roho Mtakatifu ndani ndani. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuweka kitu kingine badala ya neno la Mungu, huyu ni adui. Ni adui. Adui kabisa. Mambo yakiharibika, wazi kutafuta mchawi. Kama una ufahamu, utamtafuta mchawi, utakamata mchawi. Lakini kuanzia leo ukifahamu haya, nataka nikwambie umeingia ukurasa mwingine mpya kabisa.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Soma Luka 8:14. Luka 8:14.
Luka 8:14. Na zilizoanguka penye miiba
Zilizoanguka penye miiba wale waliosikia,
ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali,
katika kuenenda kwao Unaona, namba moja, usongwa na shughuli na mali
na anasa za maisha haya,
na anasa za maisha haya,
wasiivishe lolote.
Wasiivishe lolote. Na huwezi kuivisha chochote, yani manake hakiwezi kustawi kitu chochote kama utakuwa unakubali kazi ikae moyoni, alafu biashara ikae moyoni, maisha mengine na vitu vingine ndio vinakaa moyoni, pesa zinakaa moyoni. Haleluya. Na leo kuna usemi wa Kipentekoste unasema wokovu moyoni, pesa mfukoni, akili kichwani. Haleluya. Sasa unatoa wokovu unauweka mfukoni, alafu pesa unaweka moyoni. Hiyo ni hatari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni hatari. Kwa hiyo chanzo cha pesa kikipigwa, kikianza kupata zoruba, moyo huku unaanza kusukasuka, mara pressure, mara inakuja sakisukari, mara inakuja kitu kingine, kwa sababu kwenye moyo huku anasema Mithali ile 4:23, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwenye moyo. Na moyo kibibilia maana yake ni nafsi ya mtu, kwa sababu mtu yeye una vipimo vitatu, maana yake una mwili, una roho, una nafsi. Kwa hiyo nafsi inamilikiwa, inakaa katika moyo. Nafsi ndio refari, mwamuzi ndani ya mwili na roho. Nini kitokee? Roho ni kwa sababu ya ushirika na Mungu na kuabudu, lakini nafsi ndio kiongozi katika majukumu yako, nini kitokee. Kwa hiyo neno linapokuwa halina mizizi, kama utakuwa umeweka kitu kingine humu ndani, nafsi ni rahisi sana Kukamatwa na kuwa katika kifungo. Haleluya. Ni rahisi sana kuzuia vitu ambavyo vinatakiwa vitokee vyema vyako. Haleluya. Kwa hiyo huyu ni adui wa nne, kuweka vitu vingine badala ya neno la Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sema Bwana Yesu, mwezi wa 10, mwezi wa 10, kila neno lililopandwa ndani ya moyo wangu na nabii wako Daudi tajiri, adui yoyote hana nafasi ya kuliiba kwa jina la Yesu. Ndani ya moyo wangu ninaondoa vitu vyovyote vya ulimwengu na chochote kile kilichoshika moyo kitoweke moyoni mwangu. Naliweka neno lako nisikutende maovu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi yako, simama mahali hapo ulipo. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu,
Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni,
mwangu
Moyoni, moyoni,
moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni,
mwangu moyoni, moyoni, mwangu
moyoni mwangu,
moyoni,
moyoni,
moyoni nimempata Yesu, moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
Hapo hapo inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninajiunganisha na neno la maarifa ili mwezi wa 10 yale niliyotabiriwa, yale niliyotamkiwa, maji kupunguka, matatizo kuondoka, yatosha nilipozunguka na shida nilionayo, kwa jina la Yesu nasimama kinyume na adui wa kwanza kutokulijua neno na kuamuru wewe adui uliyetumwa kuiba neno ndani ya moyo wangu, leo hauna nafasi. Achia neno la Mungu, achia neno la Mungu, achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu. Aya, tamka, achia ufahamu wangu neno la Mungu. Mwambie mimi ni mbegu niliyopandwa katika udongo mzuri, niko hapa kwenye madhabahu, ndio kwenye udongo wangu mzuri. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Adui ambaye amekusudia ili kuteka ufahamu kwamba lile neno linalopandwa ndani ya mioyo ya watu wako akaliibe, leo kuanzia sasa hana nafasi katika jina la Yesu. Baba, achilia ufahamu wa neno lako, kiwango cha utukufu hata utukufu, katika jina la Yesu. Inua viwango vya imani kupitia neno, maana ndani ya neno lako kuna nguvu inayoweza kupasua miamba. Imeandikwa neno lako, je, si kama nyundo ivunjayo miamba miamba? Tena imeandikwa neno lako Mungu ni moto ulao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, huo moto utembee, hiyo nyundo ikavunje miamba iliyo kinyume ndani ya moyo wa kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Sema amen. Ombi la pili, sema Bwana Yesu, ninaomba kuimarika katika neno lako, viwango vya kiimani, kwa maana imeandikwa chanzo cha imani huja kwa kusikia, na kusikia ni neno lako.
Bwana Yesu,
E Bwana Yesu, Naomba niimarishe kiwango changu cha imani. Omba sasa kuimarika kiwango cha imani. Mwambie Bwana, niimarishe kiwango cha imani, kiwango cha imani niimarishe, ili niimarike kiimani, niimarike na neno lako likastawi na kuongezeka katika cheo cha kimo cha Kristo, ili adui ajapo akutane na moto, ili adui anapokuvamia usiku akutane na nyundo ambayo inapasua miamba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Adui huna nafasi, wewe unayetaka kuwageuza wana wa ufalme kuwa mateka wako. Yesu Kristo ametoa mfano, mpanzi aliondoka akapanda mbegu. Mpanzi wetu ni Jehova Mungu El Shaddai, Mungu Ebeneza, Mungu Jehova Yawe. Alipanda mbegu, zingine zilianguka kwenye udongo mzuri na zikazaa 60, 30 na zingine 100. Kwa jina la Yesu Kristo, hauna mamlaka na watu ambao Bwana amewapanda kama mbegu njema kwenye madhabahu hii ya New Revelation Pentecostal Church, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba nipe roho ya kuvumilia hata kwenye matatizo, hata kwenye dhiki, hata kwenye udhia wowote watakaonikwaza, iwe ni ndugu katika Kristo, iwe ni ndugu katika familia, iwe ni yoyote, Bwana nipe kuvumilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Maana imeandikwa, makwazo hayana budi kuja katika jina la Yesu Kristo. Omba roho ya uvumilivu, omba roho ya uvumilivu, omba roho ya uvumilivu, roho ya uvumilivu. Baba, achilia roho ya uvumilivu. Tunahitaji roho ya uvumilivu, iachilie ikakue na kustawi ndani yetu tunapopita kwenye changamoto, tunapopita kwenye mitihani na majaribu mbalimbali, iwe ni watoto wetu, iwe ni kwenye biashara zetu, iwe ni kwenye kazi zetu, iwe ni kwenye ndoa zetu. Bwana katupe kuvumilia, kwa sababu Mungu Baba, wewe umesema neno lako ya kwamba waliopandwa kwenye miiba ni wale wanaokosa kuvumilia. Katika jina la Yesu Kristo tunahitaji roho ya uvumilivu, maana sisi ni mbegu ambayo haijapandwa kwenye miiba, tumepandwa Jehova kwenye udongo mzuri. Mbegu inayopandwa kwenye udongo mzuri inavumilia majira ya nyakati sana, wakati hata wakati wa jua, hata wakati wa mvua, na inaenda kustawi kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, mimi ni mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri, na mwezi huu wa 10 ni wakati wangu wa kustawi. Maisha yangu ya kiuchumi, ya kikazi, maisha yangu ya kiujasiriamali, ni wakati wangu, ni majira yangu ya kufanikiwa. Nitaenda mbele, sitarudi nyuma hata iweje, kwa maana mimi ni mbegu hai iliyopandwa kwenye madhabahu yako, kwenye udongo mzuri, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa maana umenipenda. Kwa jina la Yesu sema amen. Mpe Yesu makofi yako. Na ombi la mwisho, haleluya. Na mikono sema, Bwana Yesu, ninakataa kuweka kitu kingine kwenye moyo wangu, kuweka kazi, kuweka biashara, kuweka pesa kwenye moyo wangu, maana ndani ya moyo niko kwenye chemchemi za uzima. Ninaondoa chochote ambacho akili zangu zilihifadhi kikakaa moyoni, ninaviondoa, ninaviondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaviondoa. Ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa chochote, chochote unaona kiliambatana na moyo wako ambacho si cha ufalme, kiondoe, ondoa, ibaki neno la Bwana lililo hai. Ondoa, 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 ondoa. Maumivu mengi watu wanayapata kwa sababu vitu vimekaa kwenye moyo. Ondoa katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai.
Baba, tunaondoa ndani ya mioyo yetu, tunaondoa pesa zilizokaa kwenye mioyo, tunaondoa kila kilichochukua nafasi kwenye moyo, kwa maana umesema katika Mithali ya kwamba mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yatazame njia zangu. Baba, ninakupa sehemu ya moyo wangu, tawala wewe Yesu Kristo. Sihitaji kitu kingine kikae, sihitaji kuweka pesa kwenye moyo, sihitaji kuweka kazi kwenye moyo, sihitaji kumweka mtu kwenye moyo aliyeniumiza, sihitaji kumshikilia mtu kwenye moyo, maana moyo ni sehemu ya nafsi yangu. Nafsi inaumia pale wakati ninamwazia mtu mabaya, ninamfikiria mtu mabaya. Naomba chukua nafasi ndani ya moyo wangu. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu, moyoni mwangu naliweka neno lako, nisije kukutenda dhambi, katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu aliye hai. Sema amen. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Naomba shikamana sasa, shikamana, shikamana na jirani yako aliposhikamana. Inua tu mikono juu. Kuna nguvu Mungu ameiachilia kupitia neno hili. Tutaomba sasa. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Neema yako ya pekee ambayo umeiachilia jioni ya leo. Una makusudi na mtu mmoja kumtoa kwenye kila namna ya hila za adui, ambao ni maadui wanne wanaomwandama, ili kusudi neno lililo hai lisilete madhihirisho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, naongea na wewe adui ambaye umekaa ndani ya ufahamu wa mwanamke huyu, wa baba huyu, ndani ya ufahamu wa kaka yule, na hutaki ashikamane na neno, hutaki alijue neno, hutaki avumilie, hutaki aliweke neno ndani ya moyo. Naongea na wewe adui, una mamlaka. Wewe unayeshikilia maisha yake, wewe unayeshikilia ndoa yake, wewe unayezuia uchumi wake, naongea na wewe, wewe maruhani, wewe joka, hauna mamlaka, itika haraka. Hauna mamlaka, achia haraka. Umetoka kwenye ukoo, umetoka kwa bibi yako, umetoka kwa babu yako. Naongea na wewe by power, haya, achia haraka. Roho Mtakatifu, tembea, gusa kila mmoja mahali hapa, achilia uweza, achilia uweza na mamlaka, achilia neema kubwa hiyo, achilia hiyo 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 by power. Holy andarabosaika, roho ya uweza, roho ya uweza, roho ya uweza, tembea, gusa, gusa mwanamke huyu, gusa, roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya maarifa. Ninaona hiyo inatembea, ninaona imeachiliwa kama wingu jeupe hiyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto waka, chomwa na moto. Wewe uliyejificha una mamlaka, wewe giza toweka, wewe mchawi toweka. Agano la kwa ukoo, agano la miungu ya babu, agano la uchawi toweka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa moto, teketea, teketea, teketea. Kila giza, kila giza, kila utawala, kila utawala, majeshi yote ya pepo mabaya, hamna nafasi mahali hapa, hamna nafasi mahali hapa, hamna nafasi, hamna kabisa. Yesu Kristo mfalme, yeye aliyeshinda kifo mauti, siku ya tatu aliinuka, ardhi ilimkataa. Yeye aliye ndani yangu ni moto ulao. Wewe ni nani unayesema umepewa kumiliki huyo? Mwezi wa 10 apite kwenye shida, mwezi wa 10 apite kwenye mateso. Toweka, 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 toweka. Horika tatarababa sheterebebebebe. By power, by force. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia mafuta ya uweza, achilia mafuta ya uweza, achilia mafuta ya uweza, achilia mafuta ya nguvu, achilia mafuta ya nguvu, achilia mafuta ya mamlaka. Kila kitu kilicho tofauti kikamatwe na kutoweka, kikamatwe na kutoweka kwenye uchumi, kwenye uchumi, kwenye uchumi, Kwenye uchumi, moto waka kwenye mikono hiyo, kwenye hiyo mikono, kwenye mikono, moto waka, waka, waka. Itika uachie, itika uachie, itika uachie, itika uachie. Roho wa Mungu juu yangu amenipaka mafuta nitangaze habari njema ya kufunguliwa walio kwenye maagano ya kikabila, maagano ya mauti, maagano ya magonjwa, maagano ya shida na laana. Toweka, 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 toweka. Sio wakati wako, sio wakati wako, sio wakati wako, sio wakati wako, sio wakati wako. Haya, achia miguu hiyo, haya, achia miguu hiyo, haya, achia tumbo hilo, haya, achia misuli, achia mishipa. Moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Tembea, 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 gusa, tembea, gusa, tembea, gusa kwenye nywele, kwenye nywele, kwenye hereni, kwenye kichwa, kwenye mikono. Power, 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 power. Hiyo, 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 hiyo inatembea nguvu, inatembea nguvu, hiyo inatembea, hiyo inatembea. Pokea, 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 pokea. Mtu wa kwanza, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza. Hiyo, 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 hiyo. Pokea mwanamke, pokea, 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 pokea. Acha kumshangaa mwenzio. Hiyo ni nguvu kwa ajili yako, hiyo ni nguvu kwa ajili yako, hiyo ni nguvu kwa ajili yako. Hautaondoka na hiyo shida, hautaondoka na hiyo tabu, hautaondoka na hiyo tabu. Hiyo, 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 hiyo nguvu inaenda kutetea familia yako, hiyo nguvu inaenda kutetea uzao wako. Ninaona mlango unafunguka, ninaona mlango unafunguka, ninaona mlango unafunguka. Kuna mtu hapa, mtoto wako wa kwanza anaenda kufunguliwa, anaenda kufunguliwa, anaenda kutoka, anaenda kutoka kwenye utawala wa ufalme wa giza, wa kimizimu, wa kichawi. Anaachiliwa, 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 anaachiliwa. Uchumi unaachiliwa, uchumi unaachiliwa, kuinuliwa, kuinuliwa, kuinuliwa. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Yes. Yes. Inua mikono sasa juu, achilia. Tayari, tayari hapo. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu. Hiyo, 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 usizuie. Hiyo ni neema, hiyo ni neema. Hiyo ni neema, hiyo, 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 usizuie. Hiyo rita ta ta ta. Raboboshe terebebebe. Hori kasaka riandarabosai. Roho poko riandarabababa. Roho shandarabosaika. Roho koporobosaika. Rita ta ta ta. Ori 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 ori. Rinda rabababosaika. Ropokorobosaika. Lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Yahudi, Samaria na mwisho wa nchi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu pokea, hiyo nguvu pokea, hiyo nguvu pokea, hiyo nguvu pokea, hiyo, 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 hiyo nguvu pokea, hiyo, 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 hiyo nguvu pokea. Mara ya nne pokea, mara ya tano pokea, mara ya sita pokea, mara ya saba pokea. Yes. Yes. Jesus. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Inua kinywa chako, sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako ya fundisho la kunipa maarifa. Tangu sasa sitadanganyika, sitalisahau neno. Katika jina la Yesu nakiri ya kwamba neno la kinabii ndani ya mwezi wa 10 yatosha nilivyozunguka na hii shida na hii tatizo, yatosha sasa. Enough is enough. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, natoka kwenye jela, natoka kwenye giza, natoka katika tabu. Kwa jina la Yesu Kristo naziendea baraka zangu, naendea baraka zangu katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Nakomboa uzao wangu, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu. Komboa, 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 komboa mzaliwa wako, komboa, komboa.
Komboa, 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 komboa mzalio wako, komboa. Huku mkono umeshika tumbo, mkono mmoja, komboa mzalio wako. Kama ni mwanamke, mzalio wako, komboa, komboa. Tamka majina, tamka majina. Komboa, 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 komboa. Maana nimeona mlango unafunguka wazi, mlango wa mafanikio kwa ajili ya mzalio wa kwanza. Anaweza akawa mwanadamu, anaweza akawa ni pesa yako, anaweza akawa ni biashara yako, ni mzaliwa wa kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, komboa, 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 komboa. Maana imeandikwa Kutoka 13, mzaliwa wa kwanza ni wangu, nileteni, weke wakfu kwenye madhabahu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakutukuza Yesu Kristo, Mungu wetu mkuu, asante. Umesema nasi kwa habari ya maadui wanne, tujihadhari ili tuone mwezi wa 10 sio mwezi wa kuendelea na matatizo, sio mwezi wa kuzunguka na shida. Yatosha tulivyozunguka juu ya mlima huo, matatizo yale. E Bwana, asante, tunakutukuza, tunalinua jina lako kwa wema na uaminifu wako uliotuleta hapa. Tunatoka na hatua mpya na maarifa mapya na neema kubwa ya kutuwezesha kupokea urejesho wetu, na yote ambayo yalikuwa yametekwa yanaenda kuachiliwa katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi yako na vigelegele. Ongeza vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mshike jirani yako, mtikise, mwambie wewe ni mbegu katika udongo mzuri, ustawi ukue na kuzaa matunda yatakayokaa. Wewe ni mbegu katika udongo mzuri, ustawi ukue na kuzaa matunda yatakayokaa. Mwambie mwezi wa 10 ni mwezi wako, ni mwezi wako wa kuyaona mema. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Basi chukua sadaka yako, dhabihu ya shukrani, sadaka ya ibada, na tuweze kumwambia Mungu namna ambavyo amesema nasi kwa ajili ya kutembea na lile neno la kinabii. Mwezi wa 10 yatosha tulivyozunguka na shida, yatosha. Na kwa sababu muda umekwenda, sadaka zote ya ibada unganisha na sadaka yako ya shukrani. Tuombe kwa pamoja. Haleluya. Inua mkono wako juu sasa. Sema, Bwana Yesu, nikiwa nipo hemani pako, nimelipokea neno lako, na ili neno lako ligeuke kuwa ni roho, kwa maana imeandikwa, mwili hauwezi, roho ndiyo itiayo uzima. Na maneno yako kwenye hii madhabahu yakawe ni roho, yakanifate, na neno lako likatimie. Nimeshika hii sadaka ya kuambatanisha na kuthibitisha neno lako linaenda kutendeka katika jina la Yesu. Pokea sadaka yangu ya ibada. Nimeshika sadaka hii, dhabihu ya kukushukuru kwa matendo makuu, nikijua Mungu wewe hautaniacha. Naomba unitangulie katika kazi, katika biashara, katika familia yangu, na kila niingiapo nitokapo, uwe mbele yangu katika jina la Yesu. Tulie, nyamaza kimya hapo hapo. Baba na Mungu wetu mtakatifu, mtakatifu, uliyeketi mahali pa juu enzini pako patakatifu pa patakatifu, watoto wako tuliingia hemani Jehova, na tumeongozwa na neno la unabii ndani ya mwezi wa 10. Yatosha ambavyo tulivyokuwa tumetembea na matatizo mbalimbali miaka mingi, siku nyingi, yatosha. E Baba, pokea sadaka hizi zikalithibitishe neno lako, zikaambatane na nafsi ya moyo wa kila mmoja, na mapenzi yako yakatendeke yakatimie katika jina na damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu upo hapa, na haya naomba ukayatende kwa sababu wewe ni mwalimu wetu na kiongozi wetu. Ninaachilia yote kwako nikiamini Baba unaenda kuyaleta Matendo makuu ya ajabu na shuhuda kupitia neno lako, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Inua tu mikono yako, sema: Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usiingize majaribuni, lakini utuepushe na yule mwovu adui shetani, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Sema amen. Mungu Baba muumba mbingu na nchi akutangulie kama moto mbele yako, kwenye gari, kwenye chombo chochote, kwa miguu, uende na urejee siku iliyokusudiwa na Bwana. Mungu akubariki sana. Amen, amen.